Jamani, makofi kwa Bwana Yesu. Makofi, makofi na vigelegele. Iweke vizuri, iweke vizuri hapo. Watoto wa Huima wapo. Huima juu. Yeah. Inaenda vizuri, inaenda vizuri jamani, haleluya. Nilikuwa nasema Huima oye, au ni Huima peke yangu tu? Haya sasa, mkutano wote oye! Yesu juu, juu zaidi. Makela Sekondari wanakulaga chakula saa 10 na saa ngapi? Na nusu. Na mimi nataka halafu niwaruhusu wa Huima waende kula msosi tukiwa tumemaliza nao, si sawa? Kwa hiyo tutatumia muda mchache kwa ajili ya neno la Bwana. Ni neema kubwa sana kupata nafasi kama hii, na ninakusihi ulioko hapa usiondoke, alafu ninakusihi ulioko mbali ukiweza sogea. Ukishindwa kusogea, kama alivyosema mtumishi wa Mungu aliyeomba, tulia huko huko, likukutage huko huko. Bwana, maana neno la Mungu linapasuaga tu mawimbi. Na nimshukuru sana kiongozi wa mkutano, Mungu akubariki, umemeneji muda vizuri kabisa. Niwashukuru waimbaji wote mlioimba, Mungu awabariki sana. Tumejipanga kuihubiri Injili kabisa, yani tumejipanga na tutahubiri Injili mpaka shetani ashangae. Haleluya! Oh, tunataka mtu asiyeokoka asiwe na kisingizio. Injili itahubiriwa kwa kila kiumbe, maana Injili ni uwezo wa Bwana unaookoa, unaoponya. Haleluya! Hapa tunagonga Bwana siku tatu, halafu baadaye tutahamia senta, si sawa mzee wa kanisa? Halafu kule senta tukienda tunagonga tena, na kule senta tutakuwa na Huima, au sio? Yeah. Na huu mkutano una watumishi wa Mungu wengi. Mungu amepaka watumishi wengi mafuta kwa ajili ya utumishi wake. Na miongoni mwa watu watakaohubiri hizi siku tatu, watumishi ni wengi, na Luka ni miongoni. Oh, Luka atakuwa miongoni. Luka ataimba na Luka atahubiri, ili tumuoneshe shetani kwamba Yesu ni namba moja, Yesu ni kila kitu, hakuna kama Yesu. Hivi naongea na watu, inaingia vizuri eh? Haleluya! Kule Mvugwe Bwana niliwapenda sana. Jumapili nilihubiri Mvugwe sokoni, Jumapili hii ya juzi, nikawashangaa watu wa Mvugwe, aisee, walikuwa wengi. Halafu sasa, yani hapa waimbaji wakimaliza kuimba hawaondoki, lakini Makele wakati mwingine waimbaji wakimaliza kuimba wanaondoka bwana. Mvugwe hawaondoki. Amen. Mwambie jirani yako na wewe uwe kama watu wa Mvugwe. Uko tayari kwa neno la Bwana? Nasema uko tayari kwa neno la Bwana? Ya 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 ya. Yeah. Walimu wenzangu Makele Sekondari waliniambia wataisikia injili wakiwa kule kule. Huko huko mliko walimu wa Makele Sekondari, ninawasalimia katika jina la Yesu. Ni mwinjilisti Adamu Kengwa, niko napiga gospel. Oh, ni gospel la Yesu Kristo. Huyu Yesu aliyeniokoa kutoka kwenye dhambi, huyu Yesu aliyeniokoa kutoka kwenye pombe, huyu Yesu aliyeniokoa kutoka kwa waganga wa kienyeji, huyu Yesu aliyeniokoa kutoka kwenye uzinzi. Tunamhubiri hapa mfalme wa wafalme. Yeah! Ni neema.
Iliyoje hii jamani! Nataka nisome neno hili. Neno ni la ajabu sana. Hili neno ni la ajabu sana. Hebu naomba usikilize uzuri wa Yesu kupitia hili neno. My God, my Lord. He, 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 he. Hebu naomba usikilize huu wema wa Yesu kupitia hili neno. Yohana, Injili kama ilivyoandikwa na Yohana, ni Yohana Mtakatifu 1 mpaka 11. Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka 11. Neno la Bwana linasema hivi, nitasoma haraka haraka. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda. Bethesda. Nayo hiyo birika ina matao matano. Ndani ya hayo matao matano, ndani ya hayo matao matano kuna jamii kubwa ya wagonjwa. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala. Hao wagonjwa walikuwa ni vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana jamani, nikisema kwa maana wasema kwa maana, kwa maana, kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi sema basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa mgonjwa muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyo mgonjwa amelala, naye Yesu akijua kuwa amekuwa hivyo mgonjwa siku nyingi, alimwambia, sema alimwambia, wataka kuwa mzima? Wataka kuwa mzima? Sasa waga anafurahia majibu ya huyu mtu. Naomba uyasikie majibu yake. That is a question, you know? That is a question, you know? Ha, wow. Sasa sikiliza majibu. Je, wataka kuwa mzima? Mstari wa 7 kuna majibu. Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi maskini, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa Sabato siku ile. Nataka nishuke kidogo hapo kamstari kamoja mbele. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule mtu aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro lako. Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia, jitwike godoro lako uende. Hebu mpigie Yesu makofi. Ha! Nataka nikuletee ufafanuzi kwa dakika chache. Ndani ya hili andiko kuna nguvu ya ajabu. Ndani ya hili andiko kuna miujiza ya ajabu. Ndani ya hili andiko kuna neema ambayo usipofunguliwa akili, oh, huwezi ukaijua. Nami katika mamlaka ya jina la Yesu ninaomba Bwana akufungue akili yako ili uweze kuelewa neno lililoko katika andiko hilo. Kisima, sema kisima. It was a magic well, you know? Kilikuwa ni kisima cha muujiza. Kisima Cha nini? Cha muujiza. Hicho kisima Bwana walikiamini kinatenda miujiza, lakini kilikuwa na tatizo moja dogo. Tatizo kilicho hicho kisima kilikuwa na tatizo la hicho kisima ni kwamba ukipona leo unasubiri tena malaika aje. Biblia ya Kiingereza imeandika vizuri kwamba malaika alikuwa anakuja for the season, for the season, for season. Maana yake alikuwa anakuja kwa baada ya muda kupita. My God. Yerusalemu yote walikusanyika. Kwa nini walikusanyika? Walikiamini kisima, kama ilivyokuwa kwa babu wa Loliondo. Babu wa Loliondo alifanya watu wote wakakusanyika. Mpaka Kenya walitoka mpaka Kongo wakaja. Kwa nini? Wanataka muujiza, wanataka kukutana na Bwana. Unajua hii dunia ya leo katika kitu kinataabisha watu, my God, miujiza. Miujiza inataabisha watu. Kuna watu hawatulii makanisani kwa sababu ya miujiza. Watu wanaenda usiku kwa ajili ya kuwaganga wa kienyeji kwa sababu ya miujiza. Hali ya afya inapokuwa mbaya, akili za watu zinachanganyikiwa, zinafika mbali. Oh, wakisikia Marekani kuna muujiza wataenda, wakisikia Kenya kuna muujiza wataenda, wakisikia muujiza huko Mwali wataenda. Sasa kamezaliwa katoto ka ajabu mwanangu, sema ehe, ni katoto ka ajabu. Tuwe tunafuatilia vyombo. Kako Lolio, kako kule Rorya, sema Rorya. Kuna mtu hajui Rorya ni wapi, anadhani ni Ulaya. Hamna na wewe. Rorya si hapo tu mkoa wa Mara. Ehe, kule Tarime, kule Tarime. Kuna katoto kamezaliwa. Nilikuwa namuonesha my wife, my baby, my carpet. Hey, wow. Yesu juu. Sasa kale katoto kanalingana na huyu mtoto. Ni ajabu, yani mama usiondoke. Yani nataka nikupe historia, ni hatari. Tulia hapo hapo mama yangu, tulia hapo. Sasa kale katoto na naomba nikwambie, utakapoisikia historia usiende. Uponyaji uko ndani yako. Ukimkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unakutana na uponyaji. Kwa ajili ya kutaka miujiza, watu wametangatanga, watu wamekuwa na hali mbaya. Oh, mtu wa Mungu, mtamaliza hela zote. Miujiza, mbona miujiza tu iko hapa mwanangu? Ah. Aiwe, nataka nikujulishe miujiza iko hapa. Hata sasa hivi miujiza ipo. Wewe kaa attention. Naomba ulitii neno la Bwana. Naomba ulisikilize neno la Bwana. Miujiza ipo. Usisafiri kumaliza nauli. Hivi ni Yesu gani wa kijinga anaweza kataka watu kupona mpaka waende Loliondo? Ni Yesu gani wa kijinga anayeweza kutaka watu kupona mpaka waende Dar es Salaam? Hapana Bwana. Yesu ni wa huruma, anahurumia hela yako hapo hapo ulipo. Ukimkubali kwenye moyo wako utakutana na Yesu. Nauliza swali hili muhimu, naongea na watu. Kabla niliwapiga makofi kwa Yesu. Kale katoto, wale mliokuwa hamjui mfahamu.